Kwenu. Wengine waliwachwa kwa hii serikali. Wa kwanza ni John Mbadi. Umetubebea pesa, unalala na pesa. Hiyo pesa ambayo unalala nayo, unasaidia nayo nani? Ni nani umepea kazi? Sasa hii ni nani ushaandika? Watu wanaweza sema tumeacha kwa serikali. Wale watu wote waliwachwa kwa serikali na baba yetu Raila Amolo Odinga, mmeshindwa kutufanyia kazi. Hakuna kazi mshatufanyia. Kama si mtu mmoja tu, kama si mtu mmoja mwenye alikuwa kwa hii serikali tunaweza ona anafanya kazi yake ni Raymond Omolo peke yake. PS Raymond Omolo peke yake. Lakini hao watu wengine ambao walikuja kwa hii serikali hakuna kitu wanafanya. Wanafanya nini? Ni kazi gani wanafanya sasa hii? Na wale ambao walikuja kwa hii serikali ndio wanasema 10 bila break. Wale ambao wako kwa hii serikali wanasema 10 bila break. Hata Oburu mwenyewe ukimuuliza, yeye ndio sasa amesimamia ODM. Ukiuliza Oburu anasema yeye hajui maneno ya 10 bila break, watu wako kwa hii serikali hadi 2027. Kuanzia hiyo 2028 ODM itatoa president yao. Si hii serikali ya William Samoei Ruto contract inaisha 2027. Hata Oburu amesema. Wewe ambao unakuja hapa, wewe uko kwa serikali, mwenye amesimamia ODM amesema yuko kwa serikali 2027. Wewe uko kwa hiyo serikali ya chama gani? Utabaki kwa hiyo serikali ya chama gani? So Mr. Speaker, mimi na summarize nikisema hivi. Tafadhali, kampeni bado, wakati bado. Tukaeni wapole. Coming 2027, mtusaidie turudishie William Samoei Ruto mkono, tunarudisha mkono aje kupiga kura vizuri, aende nyumbani. Asante sana.
Haya, Randere itakuwa kuhuzunika na mwana.